Kuelekea mchezo wa ligi kuu ambao utazikutanisha Simba na Yanga. Na mimi niwaambie ndugu zangu wanahabari, si muumini sana kuzungumza kwenye matukio ya uwanja kama hivi, lakini kitu ambacho Simba anahitajika kufanya, aache kufikiria michezo mingine yote, afikirie mchezo huu kama kweli anahitaji kushindana kwenye ligi kuu. Unless akiendelea kumfikiria Dodoma, akiendelea kumfikiria sijui Tabora, akiendelea kumfikiria sijui nani, sioni Simba ikielekea kushindana dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ninachotaka kusema leo Simba wamecheza vibaya. Leo Simba hawakufanya kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatuaminisha this is Simba. Simba ambayo inacheza mashindano ya Afrika.
Kwa maana hii wakiingia hivi tarehe 8
Sijui nini kitatokea, lakini sisi plani yetu ni kuchukua alama tatu. Plani yetu ni kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu 24 25.
Dossa, ngoja kwanza. Dossa. Kwanza simuona leo upo free hapo umekaa unahojiwa, ugusi, upigwi kofi, umeona? Ah, umeona kwanza? Una fly, unacheka, umeona? Umeona kule Baraka anafanyiwa mahojiano, anacheka, anafurahi, umeona? Sisi Simba tayari tushaendelea, mashabiki wa Simba tunajua nini maana ya mpira. Sisi watu wa Simba tushakuwa wakubwa zaidi yenu nyinyi hapo Yanga. Sisi tushaacha ushamba wa matokeo kwamba tunajua mpira kuna kufungwa, kusare na kushinda. Na ndio maana leo hii sisi tumesare, nyinyi mnaojua mashabiki wa Yanga una enjoy, unakunywa juisi uguswi. Ingekuwa Yanga leo hii mimi nisingekaa Mandala hapa leo. Ningechezea kofi, ningepigwa ngumi hapa, sasa ningepigwa makofi ya tumbo.
Kitu
Tushaendelea, tume development kwenye masuala ya kimpira.
mmefanyaje Mandala?
Tume development.
Development.
Hiyo kitaalamu hiyo. Hiyo kitaalamu. Yaani sisi wasomi, sisi wasomi.
Hiyo maana yake nini?
Sisi wasomi tushaendelea, tumeimprove.
Maendeleo.
Improvement. Ah, sisi hapa wataalamu. Yaani tume improvement kwenye masuala ya kimpira.
Improve.
Kwa hiyo sisi tunajua.
nataka niseme kitu.
Ngoja Dossa.
Nataka niseme kitu.
Dossa, mashabiki wa Yanga wana shida, umeona?
Nataka niseme kitu.
Ndio anamuita eti Simba, huyu Simba, umeona balaa lake.
Tunawapongeza sana Azam FC. Wamekuja na approach nzuri, wamekuja na game plan nzuri, lakini pia wamewapa ushindani sahihi Simba Sports Club. Unajua mtego wa mwalimu wa Simba, Simba always ni waumini wa kucheza pembeni kwenye michezo yao. Simba wanamtumaini sana Shabalala, Simba wanamtumaini sana Shomari Kapombe, wenyewe wanamuita Baba Esther. Lakini leo approach ya Azam FC imempeleka mbele Faisal Salumu. Ulishai kuiangalia Real Madrid? Mbele kuna Jude, alafu pembeni kule kuna mtu mmoja anaitwa Rodrigo, alafu kule pembeni kuna mtu anaitwa Vini. Huku kuna Saduni, kule kuna Nado, hapa katikati kuna nani? Faisal Salum. Sikuiona Simba ikitengeneza nafasi, sikuiona Simba ikafanya ule utundu wake ambao tumeuzoea. Na mimi nataka niwaambie goli ambalo wamefunga la pili Simba Sport Club ni jitihada za mwamuzi wa pembeni tu.
Ile funga achia.
Kama kuna mtu atakwenda kufanya review ya mechi ya leo, atakuja kuthibitisha kwamba Simba leo wamenufaika tena na mtaji wa mwamuzi. Na ile nalisema sio kwamba kwa sababu ni utani wa jadi, tunazungumza kwa afya ya mpira wa miguu. Goli walofunga la Simba la pili ni manufaiko ya mwamuzi wa pembeni. Kwa hiyo in case tunawapongeza Simba kwa kupata alama moja, lakini nawapongeza Azam kwa kuchukua alama moja, lakini kwa kiwango kikubwa kwa Azam FC. Azam tumewasema sana, ni miongoni mwa timu ambayo hakuna mtu anatarajia kwamba anaweza akaifunga Simba Sport Club. Hakuna mtu yote anatarajia kwamba si Azam inaweza ikachukua hata alama moja kwa Azam. Leo wametusurprise, tunapongeza Azam, lakini vile vile tunapongeza Azam kwa kutupunguzia kasi huyu kiumbe anaitwa Mandala.
Asante.
Asante.
Asante.